Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki nyumba hii ya mtumishi wako Mzee David, mbariki yeye pamoja na mama, hata na watoto na wajukuu wao uwabariki. Baba mwema, kwa kazi kubwa ambayo amekufanyia, kwa neema yako tunaomba baraka zako ziwe juu yake. Tunapoketi chini na kusikiliza neno lako, unene pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Asante.
Thank you.
Basi Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Tunaweza keti chini hapa tusikie sote neno la Mungu. Neno ambaye nataka nisome inapatikana kwa kitabu cha Zaburi. Zaburi kwa Kikalenjin inaitwa Tienwogikab Kolosunet. Kwa Kisabaot inaitwa Tumwok Nyimbo. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi ndio anaandika Zaburi hii, anasema, nitayainua macho yangu niitazame nayo milima, msaada wangu utatoka wapi? Biblia inasema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Anyali tulonok bunu ano toretenyu, bunu toretenyu Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Kwa hii dunia ambayo tunaishi 2026, watu ambaye watafaulu ni wale wataangalia juu. Ukiangalia mwanadamu anaweza kuwa na changamoto kukushinda. Wale ambao wanafaulu ni wale wataangalia juu zaidi ya milima, wataangalia kwa Yesu Kristo. Na Biblia inasema ukiangalia juu, baraka ambayo utapata, kitu cha kwanza, macho ya Bwana yatakuona. Macho ya Bwana yakikuona, atakupa neema. Riranet. Atakupa neema ukiamka asubuhi, neema kwa kazi. Kitu cha pili, atakupa kibali. Naomba mwaka huu kwa kila kitu ambacho mnafanya, Mungu awape neema na kibali. Mfanikiwe, kibali ya afya njema, kibali ya baraka, kibali ya kuwa pamoja na Bwana kwa kila jambo. Jambo la pili, ukiangalia Bwana, ukiangalia juu, unaona tu sio peke yake macho ya Bwana. Kitu cha pili, unaona msaada wa Bwana, toretetab Jehova. Kila kitu ambacho tunafanya kwa msaada wa Mungu tutafanikiwa, ikiwa ni masomo, ikiwa ni ukulima, ikiwa ni shughuli zote, tunahitaji msaada wa Bwana. Jambo la tatu, ukiangalia juu unaona Mungu ambaye ni muumba, kwa sababu alitengeneza mbingu na nchi, hakuna kitu mamigi netemene Jehova, hakuna neno lisilowezekana kwake. Ninaomba mwaka huu awape mahitaji yote, awasaidie na kuongoza. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki mzee pamoja na mama, hata na watoto na wajukuu, na naomba ukutane na mahitaji yao kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.